Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Hapa ni slave chamber, kwa maana ya chamber tunasema ni maficho, slave ni watumwa. Kwa hivyo hapa ni maficho ya watumwa. Maficho ya watumwa yalikuja kuanzishwa baada ya Mkunazini, ambayo tunaona hali halisi ambayo ndo mwanzo Mkunazini ilivyokuwepo hapa. Mkunazini mwaka 1873 ilisimamishwa ile biashara ya utumwa, lakini badala ya hapo nyuma kabisa iliweza kusimamishwa, ambayo mwaka 1822 ilisimamishwa, lakini bado ikawa inaendelezwa, lakini inaendelezwa kama kawaida.
Kwa kificho.
Lakini mwaka 1845 ikasimamishwa tena wakati wa Majid bin Said. Lakini baadaye biashara hii bado inakwenda. Lakini kufika Barghash bin Said ambaye mfalme wa tatu, biashara hii Mwingereza ambao kama tunawaona huyu ni balozi, ambaye balozi huyu John alikuja wakati wa Barghash. Lakini hapa huyu General Christopher Wright alikuja wakati wa Majid. Kwa hivyo hawa walikuja awamu tofauti, lakini wakati wa John alifanikiwa kwa sababu wakati wake huyu ndio alipoamuru kwamba hii slave market Mkunazini ku abolish.
Hiyo abolish.
Sasa tayari hapo.
Okay. Sawa.
Lakini kusimamisha kwa biashara hii hapo ndo moja kwa moja ndio wakaona Barghash bin Said nini afanye, ndo akaja kuanzisha slave chamber kwa lengo la kuendeleza hii biashara kisiri.
Slave chamber. Sawa sawa.
Lakini mwanzoni kabisa wao walikuwa Waarabu sana, walikuwepo wapo katika humu ambao wa pwani, hususan walikuwepo sana hapa Manga Pwani.
Oh, pwani.
Ndio maana tukapata jina la Manga Pwani, kwa kuwa walikuwepo wa Manga karibu na pwani na walijenga sana nyumba zao.
Pwani. Wamanga na pwani.
Sasa ilipokuja hiyo kufungwa, ndo akapata urahisi, wapi tutafanya biashara yetu, kwa sababu walikuwa wametafuta sehemu ambayo sisi tutafanya biashara yetu kwa wepesi na kwa kisiri zaidi, sababu hii yote hii kujengwa hapa ni kuendelezwa kwa siri.
Siri.
Sawa hapo.
Sawa sawa.
Lakini hapa biashara hii ilidumu kutoka mwaka 1873 mpaka 1890. Hii biashara tayari ina collapse au inapotea kabisa.
Napotea kabisa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari kulikuwa na British Navy. Ndio kama hapa tukiona picha hii inatuonyesha kwamba hawa watumwa wako katika kituo cha kuwalea, wanalelewa hapa. Vipi walipatikana? Baada ya jahazi kukamatwa, kwamba jahazi hilo walikuwa wanapelekwa nchi za Arabuni, kwa sababu hii biashara ya utumwa ilijigawa katika sehemu kuu mbili.
Za nje, Arabuni.
Kuna West Africa Slave Trade ambayo ilikuwa inapatikana Afrika Magharibi, ambao watumwa wake walikuwa wanapelekwa Amerika baada ya Christopher Columbus kudiscover new ones.
Afrika Magharibi.
Lakini walipofeli wale Red India, wakaenda kule wakachukua watu kutoka West Africa wakawapeleka wapi? Amerika.
Amerika.
Ikawa inaitwa Triangular Slave Trade, biashara ya mabara matatu, kwamba Africa walikuwa na provided labor, America walikuwa was large, ilikuwa wana plantation, ambao plantation wakitoka pale kwenye mazao ambao ndo kila kitu pale, wanaenda kwenye industry ambayo industrialization, ambao ukisoma ile utakuta wanaipeleka kule kwa kufield
Tatu. Industrialization. Yeah.
kupata vile nini, ile industry lazima ifield kwa sababu inataka malisho.
Kupata wafanyakazi. Yeah. Malisho.
Kwa hivyo malisho yanatoka Amerika ndo anapeleka kule kule, kwa sababu kuna viwanda, ndio maana akaita biashara yenye
Viwanda. Ya mabara matatu.
mabara matatu tayari. Lakini West East Africa was under the control, alikuwa huyu au Arabu walikuwa wamekamata hii biashara ya Afrika Mashariki, biashara ya utumwa.
Ya utumwa. Sawa sawa.
Kwa hivyo utakuta kwamba, narudi tena, hawa wakiwekwa hapa wanawekwa kwa muda miezi 5 mpaka 6. Na wanawekwa kwa sababu gani? Hapa ndo wanafundishwa masuala yote, studies zile za maisha, vitu vya kwenda kufanya, ambao baadaye sasa, kwa sababu hawa British Navy walienda kukamata jahazi ambalo linaenda huko Iran, Yemen, Oman, Saudi Arabia.
Vitu vya kwenda kufanya kule anakopelekwa.
Kwa hivyo walichokifanya, wakiwaweka hapa, wakiwafundisha hizi studies za maisha, baadaye hapa lengo lao kuu ni kuwabatiza, kwa sababu wao walikuwa ni na kwanza Christian, alafu walikuwa wana believe Kila kitu wanaamini kwamba mwingine anaweza kuamini mjiti unamwondoshia mambo yake, mwingine ataweza kiufupi katika imani.
Ya, ni Christian. Ya, sawa.
Imani zao zilikuwa ziko tofauti, lakini hapa wanajengwa imani moja kwa jina la Roho la Baba la Roho Mtakatifu, kwamba ile ndo itakuwa ndo lengo lao kuu hapa.
Moja.
Sababu ukiangalia wao Waingereza, kitu cha kwanza ni kueneza dini ya Kikristo, kama unavyoona Waarabu kisoma katika zile dini zao
Sawa. Ilikuwa ni kueneza Uislamu.
Uislamu, kwamba wao wanaeneza Uislamu, lakini hao walikuwa wanaeneza Ukristo.
Ukristo.
Lakini tukitizama huyu tunamfahamu ni Majid, ni mfalme wa pili ambaye 1845 mpaka 1870 alichukua huyu Barghash bin Said.
Bin Said. Barakash bin Said.
70 kachukua mpaka huyu kaenda 1888 ambaye ndio aliojenga kule Almarhubi kwa ajili ya kwenda kustarehe.
Sawa.
Lakini ukitizama huyu hapa Dr. David Livingstone, Dr. David Livingstone tunamjua, ambaye huyu missionary na kazi yake kaifanya sana tu mwenyewe, hata akaingia kwenye kusimamisha pia biashara ya utumwa, akaingia kwa sababu ilikuwa anaona bora
Yeah, alikuwa ni missionary. Yeah. Biashara ya utumwa. Ah, sawa sawa.
tayari.
Yeah.
Kwa hivyo inaonyesha, lakini huku utaona Sultanate of Zanzibar ambayo ndo unaiona hii. Hii ni ilikuwa Sultan of Zanzibar. Hapa ni left chamber. Hii tunaikuta kwamba imejengwa katika sehemu mbili. Ya kwanza huku walikuwa wanakaa huku wanawake, lakini upande wa huku walikuwa wanakaa wanaume.
Wanaume
Kwa sababu walikuwa wanafanya hivyo, Waarabu walikuwa hawezi kuwachanganyisha sehemu moja.
kuwachanganyisha.
Lakini pia uhalisia wake kwamba wao kutengeneza hii waliwatumia watumwa katika kutengeneza, lakini wao walichokifanya ni kuchukua udongo, chokaa pamoja na mazalio yale. Mazalio kule tunakusudia kwamba mchanga pamoja na makoral yale wakawa ya chini yale wana nini yote wameyakushanya wakaja kuyaekea huku. Hakukuwa na simenti wakati huo.
Sawa sawa.
Kwa hivyo wao wakatumia chokaa juu kwa ajili ya kuhifadhia mvua pamoja na jua isiingie direct.
Bwana.
Lakini vile vile huku walichokifanya chini wakafanya digging, kwamba chini walichimba na kukata ile kati, kwamba walitumia jiwe wakati huo, jiwe ndio likaeka hivi.
Yeah, kwa hapa napoona kama kwa chini ni kama mwamba fulani hivi.
Hapo kuna mwamba, lakini si mwamba bali ni ile katika kukata ndio akapata huo mwamba.
Huo mwamba.
Kwa sababu humu tuko karibu na bahari.
Ah, ni kweli.
Sehemu ambayo iko karibu na bahari lazima ionyeshe hali halisi.
Hivi ndio vilikuwa vidirisha hivi.
Hizi ndo dirisha ambazo wao walikuwa lazima wapate pumzi kupitia au hewa kupitia hizi. Bila ya hivyo ina maana hewa haipatikani. Isipokuwa juu hizi tunazoziona hizi ni government just modification hii, kwamba tunaboresha ili kizazi kinachokuja isiharibike, watu waone watumwa walikuwa wanaekwa.
Ah, okay. Isiharibike moja kwa moja.
Na huko unamuona ilikuwa ni chain au minyororo ile ambayo walikuwa wanafungiwa watumwa kwa ajili ya kusubiri usafiri, kwa sababu humu wanaweza kukaa siku mbili mpaka tatu.
Hizi holes usafiri.
Ikifika siku ya tatu wao wanachukuliwa na kusafirishwa kwenye majahazi.
Wanasafirishwa kwenye majahazi
Lakini kwa mwaka mmoja ilikuwa inafanyika biashara hii mara mbili kwa sababu ya pepo za msimu, ile wanaita kasnakus, ile monsoon wind, ile monsoon, kwamba wanachukuliwa hapa kwa sababu wanahisi kwamba lazima wapeleke na wakati wa kurudi lazima warudi, kutegemea pepo muda gani watakaa na muda gani.
mbili. Ah, kwamba kasi na kusi warudi. Kwamba wanaangalia muda gani watakaa kule na muda gani watarudi.
Lakini wale watumwa walikuwa wanashiriki kufanya kazi kama kawaida wakisha kufika. Na hii ndio sehemu ambayo wanawake walikuwa wanawekwa. Hii ni chumvi ambayo inakuwa chumvi huku madirisha machache.
Mbona huku vidirisha vichache tofauti na kule?
Lakini pia unaona hii jambo huku hamna, isipokuwa huku hayakuzibwa huku, isipokuwa wao waliweka huku na huku.
Sababu ni nini? Ah, okay. Ah, okay. Ah, hii ndo slave chamber kwa chini kabisa.
Hii kwa chini kabisa, kama tunavyoona ngazi yetu pia imechongwa hii.
Yeah. Ilikuwa ni mwamba.
Ni mwamba ambao waliopata kwa ajili ya kupandia ndani, na hapa na pale ilikuwa ni sawa sawa.
Kwa hiyo
Hapa mwanzoni hakukuwa kama, yani hapa pamewekwa kwa ajili ya kupita watu, kurahisisha kiufupi, lakini ilikuwa hapa kwa sababu slave master ana uwezo wa kusimama hapo wa kucontrol watumwa ambao wako chini,
Ya kupita watu wako chini. Kwa hiyo chini walikuwa wanashuka bila ngazi bila nini, kwamba una
wanashuka na ngazi kama kawaida, lakini hapa walikuwa wanawekewa kitu Cha kuweza wao kupita, wakimaliza wakitoe, kwamba hata ya kutaka kutoka wakati humu ana minyororo.
Kwamba wanafika na wakimaliza wanakitoa. Ah, ili kusudi mtu asije akaleta ujeuri akataka kutoroka ikawa rahisi. Ana mnyororo.
Watumwa walikuwa hawako huru, kwa sababu kuna vitu viwili, kuna slavery, kuna utumwa, kuna slave trade, biashara ya utumwa, kuna slave trade, slavery and slave trade.
Uhuru.
Kuna utumwa, slavery, na biashara ya utumwa.
Na biashara ya utumwa.
Kwa hiyo vitu viwili tofauti. Utumwa tunajua watu walikuwa wanashiriki.
Sawa sawa.
Sasa Zanzibar, watu wa Zanzibar hawakuuzwa, hilo tujue haswa, kwa sababu walikuwa watumwa wanatoka sehemu mbalimbali, wanakuja kwenye soko, kwamba wanatoka Malawi, Zambia, Kongo, wanakuja zao mpaka bara kule Tanganyika hapo, wanaleta watumwa kwa msaada yao Nyamwezi na Kamba walishiriki sana.
Sawa. Kwa nini? Bara kule.
Lakini ukitizama Zanzibar as a domestic slave, ni watumwa wa ndani,
Sawa sawa. Ah, wao walikuwa sana ni slavery.
slavery, yeah. Kumbe umenipata.
Ah, okay, sasa nimekupata.
Wao hawakufanywa ile biashara ya utumwa, isipokuwa wao ni kama kwamba wanakuja wale
Wanatumikishwa sasa, wao wanakuwa kama wana kwamba kutoa huduma kwa wale
wamo humu kama kawaida, wao wamo, lakini wao hawachukuliwi Mkunazini pale wakauzwa. Unawakuta wao ile population yao iko pale pale, na wangechukua Zanzibar waliogopa ile population ingepungua.
wangekosa wa kuwahudumia wao.
Sasa wao watahudumiwa na nani? Lakini sasa watu wengine wanakuwa wanaingiza ile slavery na slave trade, vilikuwa vitu tofauti. Kokote mtumwa wa ndani hawezi.
Kwa humu ndani palikuwa panaweza pakaeka idadi ya watumwa wangapi?
Watumwa ni 100 ambayo 50 kwa 50, 50 wanaume na 50 wanawake.
100. 50 kwa 50. Ah.
Yaani yeye walikuwa wameweka hivyo.
So can you imagine kwamba hapa walikuwa wanakaa watu 50?
Inaweza ikatokezea ikawa hawajafikia vile, lakini ni makisio au makadirio yao.
Ah, okay. Sawa.
Lakini kama haijafikia, njia ambayo ilikuwa inatumika, wakishatoka kwenye slave chamber lazima wapite hapa kwa ajili ya kwenda kusubiri usafiri. Huku ndo wanakoelekea kusafirishwa. Bandari ni hii hapa iliyokuwa inatumika, ambayo ni asili kabisa. Watumwa wote walikuwa lazima wapite hapa, na maji yanakuwa yanajaa kuja juu zaidi, kwa hivyo hawapati shida. Wakishatoka kule tu walikuwa wanaingia kwenye jahazi na kupelekwa katika nchi ambazo walizokusudiwa, hizo nchi za Kiarabu. Na iko imejitenga kwa sababu waliofanya kwamba ni siri, lazima wasionekane, ndio maana imejitenga zaidi.
Imejitenga kidogo.
Ukiangalia hata walipokuwepo wale British Navy, ilikuwa hapa si rahisi kutambua kwamba wanafanya hii biashara, ni vigumu sana.
Inafanyika biashara ya utumwa. Hii ndo bandari kwa juu, ukiwa kwa juu unavyoiona kwa chini, namna ilivyoingia katika usawa huu wa pwani na kutoka sehemu ambako jahazi lilipokuwa linapaki, maji yakiwa yamejaa full, watumwa wanaingia ndani na kuweza kuondoka. So karibu jifunze mengi zaidi katika upande huu wa Mangapwani, Zanzibar.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, presha, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712705158, 0757931376 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.